Kama ana kitu kubwa humu katika pua yake, yaani ndo ana tatizo kama hilo.
Sawa dokta.
Ni kwamba amlete tu kwa sababu ana miezi mingapi amsema?
Mitatu. Ni miezi mitatu, si ndio?
Sasa hivi ana karibu mwaka mmoja na miezi 8.
Mwaka mmoja miezi 8, miaka miwili tena hiyo inachungulia.
Amlete. Mwaka mmoja na miezi 8 anaweza kumleta.
Na hospitali tumepeleka, tumeambiwa ndo kaandikiwa operation,
Kwa swala hilo hilo.
Ameambiwa na vinyama vya pua.
lakini ndo bado tuko katika kushauriana, yani kwamba kupeleka.
Mimi siwezi nikakanusha kwamba daktari alichosema eti sio kweli.
Ndio.
Maanake inawezekana daktari kamchunguza akagundua kwamba ana vinyama. Kama ana vinyama kweli, hakuna means, inabidi vikafanyie. Mimi sina elimu ya kuviondosha.
Upasuaji.
Lakini kama itakuwa ni ule mchanganyiko kama nilivyopata wa kwangu, sababu mimi nilithibitisha kwamba hivi sio vinyama, na ndio maana nikasema. Lakini kuwa kwamba pua wakati mwingine zinakuwa na vinyama, ipo hiyo nayo.
Ndio.
Kwa hiyo itategemea kama daktari alifanya uchunguzi akagundua ni vinyama kweli, itabidi afanye operation. Lakini kama hakuna hivyo vinyama, badala yake ni hii hali ambayo naisema, huyo anaweza akatibika kwa kama mtu wa sinus na akakaa sawa sawa.
Sawa, Aisha wa Basra anasema kwa mi naomba kuuliza hapo, kuumwa na kichwa sana huwa kunasababishwa na nini haswa?
Ziko sababu nyingi. Kuumwa na kichwa sana ziko sababu nyingi, ni maudhui kubwa hiyo. Lakini hata ukiwa na malaria unaweza kuumwa kichwa.
Hata ukiwa na huo msongo wa mawazo.
Ukiwa na flu unaweza kuumwa kichwa. Ukiwa na msongo wa mawazo unaweza kuumwa kichwa. Body fever, joto lile la mwili likizidi unaweza kuumwa kichwa. Unaweza ukawa na tatizo la brain tumors, vivimbe vile kwenye ubongo, ukawa na tatizo la tishu kwenye ubongo, ukaumwa na kichwa. Kuna sababu nyingi za kuumwa kichwa.
Sawa, sababu ni nyingi sana za kuumwa na kichwa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya msikilizaji, ndugu yangu waitwa nani, ukiwa wapi? Karibu sana na swali lako ndugu yangu, napunguza sauti ya redio yako.
Haya.
Sawa, tukushukuru sana pia. Kamanda Loha anasema na rafiki yake huyu miguu inakuwa ina ganzi kweli kweli, kutembea hawezi.
The same na kichwa, sawa sawa na kichwa. Sababu za kupata ganzi kwenye miguu, kwenye mikono, sehemu za mwili ni tatizo la mzunguko wa damu unakuwa hauko sawa. Kwa sababu gani? Sababu zinatofautiana. Inawezekana ana sukari nyingi, kwa maana ana tatizo ni diabetic victim, ana tatizo la sukari. Inawezekana akawa na tatizo tu la damu yake kuwa nzito. Anawezekana akawa na tatizo kuna matatizo mbalimbali, lakini in general kwamba ili uwe na ganzi basi kuna usumbufu umepatikana katika mzunguko wa damu ndio umesababisha uwe na ganzi.
Ndio.
Ni kwa sababu gani umepata huo usumbufu mpaka ukawa damu yako inapata shida ya kuzunguka sawa sawa mpaka unapata ganzi? Hilo sasa ni mpaka mgonjwa unapokutana naye au kama alifanywa check up unaweza kujua inshallah.
Sawa, anasema habari, mimi naitwa Rehema nakaa Mwachalale. Dokta, naomba kuuliza hapo kuumwa na macho yakawa mazito sana, tatizo linakuwa ni nini na kitu gani ambacho kikubwa kinasababisha hivyo? Kauliza.
Ni mpaka afanye uchunguzi au pengine kama atakuja tujaribu kuzungumza naye, lakini kwa njia ya mkato hivyo si rahisi kujua.
Sawa, huyu ameuliza asalamu alaikum, ametoka kidogo nje ya mada. Mimi titi langu linatoa mithili ya damu, tatizo gani haswa hilo?
Akafanya check up haraka sana, kwa sababu hilo ni tatizo huenda likawa sio zuri. Kama una tatizo na ni kawaida kwamba titi linatoa damu, aende haraka sana kufanya check up ili kama hilo tatizo kweli lipo libainike, lisiendelee kukua sana.
Sawa. Damu. Sawa, siendelee kukaa. Libainike.
Anaweza akasaidiwa pengine mapema, aende akafanya check up, sio la kiurahisi rahisi namna hiyo.
Sawa, huyu anasema asalamu alaikum, kipindi kiko vizuri, tunawashukuru sana kwa taaluma, tukushukuru sana pia. Wacha nikamate hii. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameondoka huyu, amekuja kubipu, lakini fursa bado unayo msikilizaji. Tumesalia na dakika kadhaa hapa kuweza kufunga jaramba hili lichakuwa muda unakimbia kweli kweli. Piga simu yako ya mwisho ambao umeweza kupiga wakati huu na ukakata, lakini message pia niweze kuzipitia kama zilivyo, ni nyingi sana lakini nitajaribu kuzipitia hivyo hivyo. Huyu anasema asalamu alaikum, mimi tatizo langu ni tumbo linauma mara kwa mara, haswa inapokuja kipindi cha baridi. Tatizo linakuwa ni nini dokta? Naomba kuuliza hivyo. Kauliza hivyo swali lake.
Anaweza akawa na ngiri au hernia, anaweza akawa na matatizo ya chango. Haya mara nyingi ya baridi hawa haswa kwa wanaume ni tatizo linalotokea sana kipindi cha hali ya hewa ya baridi. Anaweza akawa na kitu ambacho watu hana sawa huita ngiri. Lakini ni vizuri akatutembelea pale tuangalie kama tunamsaidia inshallah. Na hilo pia linasababisha nguvu za kiume pia zikapungua.
Jamani.
Kwa hiyo asije akatafuta mchawi kumbe tatizo ni hilo.
Tatizo liko hapo. Anasema dokta, mimi nikikohoa na kohoa kama ngoma, kifua changu kinakuwa kina mwendelezo wa kukohoa hivyo, tatizo linakuwa ni nini haswa?
Anaweza akafanya kipimo, ni matatizo ya mapafu. Sasa kwamba ya mapafu yamepata tatizo gani, pengine kuna maambukizi ambayo yamesababisha hiyo kesi. Kwa hiyo anaweza akafanya check up ya makohozi yake au makoho yake ili kuona kama hana tatizo. Na vipimo vya kujua kwamba una tatizo gani havipatikani katika vituo vya tiba mbadala, vinapatikana hospitali za kawaida. Aende kule akatoe makohozi, apimwe, aangalie kama ana tatizo gani. Sisi huku tukipata taarifa ni nini, tunaweza kuangalia kama liko ndani ya zile bidhaa zetu tunazotumia, tunaweza kumsaidia. Lakini asithubutu kabisa kusema eti anaenda kupima katika tiba zetu hizi mbadala kwamba kuna kipimo atapimwa yagundulike kwamba makohozi yake au makohozi yake yana maradhi labda yana TB au yana nini. Hakuna kipimo hicho kwenye mitaani kwetu huku.
Sawa, tutamatishe na ujumbe huu. Anasema kwa dokta, ulizungumza kwa hakuna nguvu, hakuna ugonjwa wa nguvu za kiume hapa ameandika hivi. Je, kuna ushauri na saha ambao unaweza kupata hapo kituoni kwako? Ali huyu hakusema ni wapi.
Ni sehemu ya tiba. Ni sehemu ya tiba kwa maana kwamba unapotutembelea kwa huo muda ambao utajaliwa kwa tukakutana pamoja, tukagundua tatizo lako, tutakusikiliza, tutakuhoji, tukiona kesi moja wapo tutakushauri, tutakupa ushauri nasaha. Kama litakuwa linahitajiwa kutumiwa pamoja na baadhi ya bidhaa ambazo zitakusaidia, tutakushauri. Kama zitaona kwamba inatosha tu kukueleza na wewe ukachukua hatua, basi tutakushauri inshallah.
Sawa dokta, nirudishe kijiti kwako.
Mimi niseme tu kwamba ndugu yangu Dr. Abu Awadhi Awadhi Mshana kutoka Mtoni mwisho wa daraja hapa Zanzibar, Unguja. Kwa watu ambao wanaelekea Bububu, anapanda gari za kuelekea Bububu kwa kutokea kokote pale, kama mjini au anatoka Fuoni, anatoka uwanja ndege, anatoka wapi, lakini anaelekea Bububu. Akifika Mkapa Road pale anashika barabara ya kuelekea Bububu. Atafika Mtoni kituo, anaweza akashuka pale, atavuka upande wa pili wa barabara, ataendelea mbele kama anaelekea huko huko Bububu gari inapokwenda. Ataenda atalivuka daraja, mbele atakuta kuna njia au barabara inapinda kulia na kuna bango limeandikwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Atafuata njia hiyo, au atauliza hata mtoto mdogo, ukimuuliza kwa Abu Awadhi pale atakuonesha, lakini si mahala pa kupotea, ni rahisi sana kuweza kufika pale. Siku ambazo kwa Dar es Salaam kwa sasa tupo pale Ilala, mtaa Pangani na Utete, siku za Jumanne na Jumatano ndio nakuwepo, ingawa ofisi yetu iko wazi Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, lakini mimi nakuwepo hizo siku mbili tu za Jumanne na Jumatano, tena saa 6:30 mpaka saa 8:30. Lakini kwa hapa kituo chetu kikubwa ambacho kiko hapo Mtoni mwisho wa daraja, njia ya Bububu, napatikana siku ya Alhamis kuanzia asubuhi saa 2:30 naanza huduma mpaka saa 12 jioni. Kuna mapumziko kidogo ya saa 8 pale kama ikiwezekana, maana wakati mwingine inashindikana hata kupumzika. Lakini ikiwezekana tuna mapumziko kidogo pale saa 8 mpaka alasiri, lakini huduma ni kuanzia saa 2:30 mpaka saa 12 jioni. Siku ya Ijumaa ni saa 2:30 mpaka saa 4 na siku ya Jumamosi ni saa 2:30 mpaka saa 8. Tunahudumia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ina maana Uwahi upate kipande. Na ujitahidi kuwahi, manake ukichelewa sana usije ukakutana na kipande ambacho kinakufanya wewe uwe wa mwisho na iwe wa kufikiriwa kwamba muda umeshaisha tunafanyaje. Lakini jitahidi kuwahi mapema inshallah. Tunajitahidi kila anayetufikia pale tumhudumie, tunajitahidi sana hilo. Kilichobakia tena mipango ya Allah. Unaweza pia kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp kwa ajili ya mambo ya ziada, kama utataka kushare habari mbalimbali za afya yako au afya wengine, maswali. Kuna grupu yetu inaitwa Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members. Utaandika jina lako kamili, mi fulani fulani fulani, kisha utasema naomba niunge na grupu. Tuna grupu la lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza kujifunza, na tuna grupu la afya. Kwa hiyo unaweza kusema niunge grupu la afya, au ukasema na hilo jingine kama utataka utaungwa. Lakini pia unaweza ukatumia meseji yako kwa ajili ya kutaka kutoa ushauri wako. Unaweza ukauliza. Namba zetu ambazo unaweza kuzitumia ni pamoja na 0784 32 35 12. Narejea tena 0784 32 35 12. Lakini pia kuna 0712 32 35 12, 0712 32 35 12, na kuna 0774 32 35 12. Narejea 0774 32 35 12 au 0754 650 408. Namba zote hizi unaweza kutaka kuungwa katika grupu zetu pia tukakuunga. Unaweza kuingia katika YouTube channel yetu Dr. Abu Awadhi SUNNAAH and Herbal. Kule unaweza kuzikuta maudhui hizi zimejazana kibao za aina mbalimbali, ukatizama ukasikiliza live moja kwa moja, lakini pia ukacomment, ukashauri mule, itakuwa pia umefanya jambo la maana pia zaidi. Wallahu aalam.
Na msikilizaji wa Nuru FM, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa nami pia Said Ali kwa mashirikiano makubwa ya Abu Awadhi. Bila shaka amenguruma hapa na umefaidika vya kutosha hadi kipindi hichi. Msikilizaji, kama kawaida, wacha mimi nigusie tena, kwa sababu hii ni faida ya kwako wewe ambaye unakuwa unauliza mara kwa mara baada ya Abu Awadhi kuondoka hapa kwa kipindi hichi kinakuwa lini hadi lini. Ni siku kama hii ya leo, muda ni saa 3:20 net tunaanza na saa 4:20 tamati, lakini tunakuwa tunafidia fidia zile dakika ambazo zinakuwa zinakimbia. Wallahu alam. Mimi naitwa Said Ali, tuendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata idhaa yako pendwa ya 93.3 Nuru FM.